Tumwombee Mungu huyu ambaye ametoa zawadi hizi na hawa ambao wametoa zawadi hizi zote za keshi na ambazo tuko nazo hapa, basi tuwaombee Mungu katika mambo yao, dua zenu inshallah Mungu azichukue, wafaulu katika kila ambayo wao wamefanya. Wengine wako na wagonjwa, Mungu awapoze wagonjwa wao. Wengine wako na malengo yao ya watoto wao, Mungu awajalie, awape kheri katika malengo yao. Na wale wote ambao wanachangia katika jambo kama hili, Mungu awabariki katika mali zao, na inshallah awape moyo. Leo wametoa hivi, kesho watoe zaidi ya hivi inshallah. Amin. Haya, tuanza na swali la kwanza. What message did you get from the mountain? Tumetoa kisa cha mlima hapa. Ujumbe gani wewe umepata, faida gani katika ule pale mtu wale mtoto na babake kwenye mlima? Mimi sita point out. Wewe utakazio na wewe sasa. Nani wewe ndio utamtagua au shakuja? Bismillahirrahmanirrahim. Haya, tuambie ujumbe gani umepata katika wale waliokuwa kwenye mlima, mtu na mtoto wake. Wewe umesoma nini hapo?
If you talk something,
Hebu angalia kule basi. Ehe.
If you talk something, it will come back to you.
Takbir. Haya, amepata kabisa. Lile utakaloliambia litafanya nini? Larudiwe kwako mwenyewe kabisa. Haya, mashaallah, mashaallah. Haya, mna mfuko mmoja tayari huo. Haya, mashaallah, tabarakallah. Haya. You may succeed if nobody believes in you, but you will never succeed if you don't believe in yourself. Why? Atufafanulie kwa nini hii swala yasema nini. Haya, aieleze fasiri yake mwanzo. Haya, tagua nani? Haya, acha kwa mic. You may succeed if nobody believes in you, but you will never succeed if you don't believe in yourself. Mwanzo tupe fasiri yake, halafu tuelezee, utupe fafanuzi yake.
Inasema hivi, utafaulu hata kama hakuna mtu mwenye anakubelieve.
Ehe.
Na hutafaulu kama hujiamini wewe mwenyewe.
Takbir! Mashaallah, mashaallah, kweli. Kama we mwenyewe hujiamini, dunia nzima iwe wewe haikuamini, lakini wewe wajiamini. Kwa kuwa mimi nikifanya jambo fulani nitafaulu, hiyo belief hiyo ndio itakaofanya wewe ufaulu. Kwa hivyo amepata zawadi yake, apawe bahasha yake. Haya. No one can defeat you unless you defeat yourself. Why? Uwe na kitu gani katika fikra zako mpaka wewe uwe wajidefeat wewe mwenyewe? No one can defeat you unless you defeat yourself. Why?
Kwa sababu kile ambacho utajiambia wewe mwenyewe, mimi siwezi hivi, ndio tayari ushajidefeat wewe mwenyewe.
Kwa kuwa umejiambia nini?
Kwa kuwa umejiambia mimi siwezi.
Okay.
Wewe mwenyewe ndio umejiambia.
Okay. Okay, haya. Wewe kutabiri umetabiri wewe mwenyewe kwa kuwa wewe hutaweza tena. Na kwa sababu gani fikra hiyo yaja na yatoka wapi?
Kwa akili yako.
Thank you very much. Takbir. Haya, mapawe huyo bahasha yake. Apawe bahasha yake. Haya. Assalamu alaikum salam. Thanks for joining us. Eh? Jazakallah khair. Bismillah, ampatie. Haya, yasema revenge does more harm than the injury itself. Ndo tufahamishe hapa why. Uifasiri mwanzo alafu utuambie kwa nini iko hivyo. Haya. You have to point out.
Maybe for the boys.
Okay. Yeah, haya. Mashallah, mashallah.
Nasema hivi, kwa mfano vile mtu amekufanyia kitu mbaya na wewe ukirevenge, maumivu itakurudia wewe mwenyewe.
Ehe. Okay, amepata hiyo. Haya, yaeleza asema wewe kuna mtu alikuhurt. Kama siku za nyuma tulizungumza sisi pa kirefu sana, yule wewe maandalizi sasa wafanya na wewe wataka na mimi nitamuonesha. Sasa ile wewe kumuonesha yeye sasa ina matungu zaidi kuliko yale aliyokufanya wewe. Kwa nini? Nani ataniambia hapa? Haya, huyu mmoja ashapata yake, huyu atapata yake. Taka hiyo kwa nini? Kwa nini wewe ukitaka kumlipa mabaya wewe umia zaidi kuliko kwa sababu ya nini? Haya, you point out. Mpana mfuko, okay. Haya, very good. Jazakallah khairi. Haya, tuambie.
Kwa sababu ukiwa yani wataka ukimfanyia mwenzako lile ambalo ulikuwa unataka kumfanyia baya kushinda lile ambalo alikuwa amekufanyia, maumivu mengi yatakuwa kwako wewe, ndio utakuwa wasikia uchungu zaidi kwa lile ambalo ulikuwa unataka kumlipizia. Utapata yani utakuwa na maumivu mengi, yani utakuwa na hasira nyingi ambazo zitakuwa za kufanya wewe mpaka wataka kumlipizia, lakini yani utakuwa na maumivu mengi sana.
Haya, maumivu kama gani? Maumivu utakuwa husomi tena wewe. Wewe uko katika vitabu wafikiria utamfanya nini yule. Mwalimu asomesha, wewe huko pale. Usiku wewe hulali tena, wewe wafikiria utamlipa vipi yule. Kwa hivyo wewe waumia zaidi kuliko yule. Kwa hivyo revenge does more harm than the injury itself. Ile kuumizwa wewe haina matungu kama wewe kutaka kujibu. Takbiri amepata huyu. Haya, yasema you want to go up. Your mind is telling you you can't reach there. Where will you end up to? Haya. Jazakallah khair, zuri kabisa. Tufasirie mwanzo alafu tujue ndio ujibu swali. Haya, ha? Nirudie haya. You want to go up. Wewe wataka kwenda juu. Mind yako ya kwambia wewe hutafika huko. Where will you end up to? Utafika wapi kama wewe sasa wajiambia hivyo?
Hautafika mahali popote kwa sababu itakuwa hujaamini.
Takbir. You won't reach anywhere. Manake wewe ushaambia you are already, kabla hujaanza you are a failure already. Kwa hivyo hutafika mahali wewe. Kwa hivyo amepata hii. Yote haya yawekeni kwenye fikra, ambapo haya ambayo tunayosomesha ni mambo ambayo ndivyo yalivyo kimaisha. Apate zawadi yake huyu. Who is the greatest enemy you want to fight with in life?
Mashallah, mashallah. Haya. Who is the greatest enemy you have to fight in life? Huh? Takbiri, takbiri. Mashallah, mashallah. Adui mkubwa wa kupigana naye nani? Wewe mwenyewe. Haya, twende mbele, twende mbele. Kuna hazirudi bahasha hizi na peremende hizi zote zitakwisha leo hapa. Our slogan says, it's a do or die. Let come what may. Explain the sacrifice. Kwa nini wewe ufanye hivyo, iwe kufa au kupona? Ha?
It's only her hand, then everybody hand come up.
Tena eh? Haya. Slogan yetu yasema is a do or die. Ni kufa au kupo. Kwa nini usacrifice wewe useme mimi potelea mbali nikifa mimi? Kwa nini?
Kwa sababu utasema hivyo kwa sababu unataka ufight kile kitu ukipate, ili kile kitu ambacho itakuwa kusumbua ibaki huko nyuma.
Takbir. Do or die, slogan yetu yasema hivyo. Hakuna compromise. Mimi nakuja hapa nataka kuwa daktari, I have to be a doctor. Nataka kuwa pilot vile ulivyochagua. Hakuna compromise ukasema hili ni gumu, hili siwezi. Kwa hivyo aondoka na bahasha yake huyu pia. Haya, nani atakuja tueleza story ya yule kijana na deskmate wake? Nani atakuja tuelezea hapo?
Yule kijana alikuwa na desk wake kule shuleni. Sasa yule kijana alikuwa yuwakasi sana shuleni, yani yeye ndo anakaa namba 1, yani yeye hakai namba 2, yani hajui namba 2 ni nini. Yani yeye alikuwa anapenda kukaa namba 1, yeye ni namba 1. Sasa siku zilikuwa zaendelea, yule kijana akarudi sasa. Yule kurudi akakaa namba 2 mpaka akarudi namba 10. Sasa ndo wale walimu walikuwa wanashangaa, kulikuwa na wanafunzi wengine pia walikuwa ni wao nao wanamshikilia wanapanda juu nao. Alafu huyo kijana sasa akarudi chini. Sasa vile kurudi chini akaja kwako. Sasa vile amekuja kwako akakuelezea, ndio ukamwambia mfano kama vile watu wanakimbia, watu hawaangalii nyuma, wanaenda mbele.
Thank you, thank you very much.
Alafu yule kijana sasa yule kijana akarudi shule. Yule kurudi shule akakaa siku ngapi, akarudi namba 1.
Takbir. Mashallah, mashallah, mashallah. Hapa zawadi yake. Haya, twende mbele. Most of you have changed. What did you do to allow this to happen? Haya, mpe maiki. Nasema nyinyi nyote wengi hapa mumefanya mambo, mumegeuka. Ulifanya nini wewe hata ukageuka ukasema sasa mimi nataka kuwa mtu fulani? Ulifikiria nini au ulifanya nini?
Nilifanya bidii, ndo nikafikiria mimi nataka kuwa kitu, na ndo nikawa.
Ukawa. Very good. Shukran. Haya, sasa kitu hicho ni kitu gani? Tuelezee na hawa wapate moyo na uondoke na zawadi. Ni kitu gani wewe kilikufanya mpaka ukasema mimi sasa nataka kubadilika? Ulichukua hatua gani?
Nilifanya bidii.
Kama vipi? Kama ulifanya nini? Bidii kama ipi?
Kama kuamka, wanafanya law za soil, ukate misitu, utoe visiki, uchimbe mashimo ndo upande miti.
Tayeb. Takbir.
Jina lako nani?
Abubakar.
Abubakar, Abubakar, mashallah, mashallah. Saidina Abubakar huyo, mashallah. Tumerudia tena swali hii, nasema when you change your thoughts everything changes. Kwa nini? Aya. Ha? Nasema when you change your thoughts everything changes. Kwa nini?
Ukibadilisha akili yako, yani mambo yako ambayo unafikiria, kila kitu kitachange, kwa sababu wewe mwenyewe utakuwa umejiambia mimi naweza. Sasa hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukwambia huwezi.
Okay. Na sauti ikija ya kuambia wewe huwezi, hiyo sauti utaifanyaje wewe?
Hufai kuifuata ile ambayo anakuambia huwezi, wewe wafaa kujiambia mimi naweza. Ukijiambia mimi naweza, ile sauti nyingine itatoka itakwambia wewe waweza na utaweza.
Takbir! Mashaallah, mashaallah. Haya, hapa zawadi yake huyu. Haya, bahasha ya kungoje. Why living in the past will disturb you?
Tena.
Haya. Kwa nini kuishi mambo yaliyopita, kwa nini yatakuwa ya kusumbua, ya kudisturb kitu gani wewe, ya kufanya nini? Ehe.
Kwa sababu atakuwa akusumbua, unafikiria na usikizi vile vitu ambavyo unafaa kuvifanya, unafikiria mambo huko nyuma, sasa utaweza kufikiria yale ya mbele.
Ehe. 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 Okay, na ya nyuma ya kufikiria, kwa mfano kama ni mazuri ya nyuma utayafikiria pia.
Ndio.
Utafikiria kama vipi mazuri?
Yaani kama vile nimemsurprise mtu kitu changu, then nikakaa hivi na akaja kwangu kisha akanamba tena kitu chengine na nikamsaidia, na yeye pia atakuwa kaka nasikia vizuri, na mimi pia nitakuwa nafikiria hivyo vizuri.
Ehe. Takbir! Allahu akbar, mashallah, mashallah, mashallah. Twenda karibu kumaliza sasa maswali yetu eh. Haya, swali hapa, zawadi yake hapa, nipa mimi. Haya, yasema wood may remain 10 years in the water but it won't turn into a crocodile. Haya, ndo nifahamishe ina maana gani hino mfano huno. Haya, tuone kama hii utaifahamu vipi, alafu utupe maana yake. Haya, bismillah. Wood may remain 10 years in the water but it will never turn into a crocodile.
Yaani lile gongo litaishi miaka mingi kwenye maji, lakini halitageuka likawa mamba, kwa sababu hilo ni gongo na hilo yani liliumbwa tayari hivyo ni gongo, kwa hivyo haliwezi badilika likawa kitu chengine.
Ehe. Ehe. Haya. Haya, tupe faida yake, umesoma nini katika hilo?
Mfano kama hivi
Haya, tupe mfano wake eh?
mimi hapa yani mimi ni msichana na wale pale ni wavulana. Mimi siwezi badilika nikawa mvulana.
Takbir. Haya, pate. Hata ukakaa miaka mingapi utageuka? Hakuna kugeuka. Haya, sasa kuna proverb nilizungumza, kuna quote nilizungumza siku za nyuma, inasema your life is a garden, your thoughts are the seeds. You can grow flowers or you can grow weeds. Haya, nani atakuja tufahamisha maana yake? Haya, atufahamishe. Haya. Your life is a garden, your thoughts are the seeds.
Tushaisomesha hii, ndio leo naileta tena. You can grow flowers or you can grow weeds. Tupe maana yake.
Maana yake asema hivi,
Maisha yako
maisha yangu ni maisha,
is a garden.
maisha yangu ni shamba langu, na
Fikira zako
fikira zangu ni maisha yangu.
Hajapata bado. Haya, mwana atamsaidia. Haya, she needs help.
Maisha yangu ni shamba langu, akili yangu ni mbegu zangu.
Si akili, Fikra zako, yes.
Fikra zangu. Fikra zangu ni mbegu zangu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba haya maisha yangu ndio ni shamba langu, fikra zangu ni mbegu zangu. So
You can grow flowers.
Naweza kujenga maisha yangu ama pia naweza kufelisha maisha yangu kwa vile ambavyo ninafikiria mwenyewe.
Takbir. Maisha yako wewe ni bustani, fikira zako ni mbegu. Watakapanda nini katika bustani lako, katika shamba lako? Una fikra, una maoni, you have a free will to choose. Waweza kupanda mbegu, waweza kupanda maua au waweza kupanda miba. Kwa hivyo watagua wewe hivi sasa watakapanda nini katika maisha yako. Haya, nataka hapa mmoja aje asimame a mention blessing gani Mungu amempa yeye. Haya, huyo has come already.
Yes. Yes.
Nasema taja wewe Mwenyezi Mungu amekupa blessing gani, wewe wafaa kushukuru, una blessing gani?
Mungu amenibariki, nimeamka asubuhi na pia kanibariki na natembea na kazi zote ambazo naweza kazifanya.
Haya, na hapa shule wewe waiona baraka wewe kwa shule hapa, kuna mtu alikubariki wewe?
Ndiyo.
Ha? Mbona hutaji hiyo?
Mungu amenibariki nikafika hapa na nashukuru pia kwa katika mambo na masomo na pasi na concentrate na ndio
Na baraka kubwa nyingine Mungu amekujalia kama wewe ni nani?
Mimi ni mwanafunzi wa hapa.
Muislamu pia wewe ni moja katika baraka pia hizo. Pumzi Mungu amekupa wewe, wavuta pumzi. Una watu wamekujalia hapa, wamekuweka hapa, wanakutizama. Hizi ni baraka kubwa. Takbir. Haya, sote we are all born with gifts. Mtaka mtu ajitajie gift gani Mungu amempa yeye. Ana gift gani yeye upande huu sasa?
Mungu amenipatia zawadi kama akili nifikirie kwenye masomo yangu bila kugesi. Kwa mfano nimepata mtihani, ninafanya akili, ninajibu swali bila kufikiria.
Gift gani karibu karibu huko mbali hapo umepata? Wewe umepata, una gift gani Mungu amekupa? Una kipaji gani? Waweza kukitambua wewe? Ukiwa mkubwa utakuwa hicho kipaji ndio wakitumia wewe.
Mimi Mungu ambaye gift ambaye amenipatia ni kuamka mapema na kufanya kazi zangu ili nikikuwa mkubwa pia niweze kufikiria Nikapate kazi hiyo ninarauka.
Haya, nani atamsaidia? Atampa mfuko huyu wa peremende huyu eh. Haya, mpatie hii zawadi yake. Karibu umepata. Jina lako nani? Abdurrahmani. Haya, website very good. Haya. Haya, nani atamsaidia? Mtaka kipaji mimi. Kipaji gani Mungu amekupa wewe hapa? Tukitambue sisi kipaji gani? There how many left? Okay. Haya, tupe kipaji chako.
Kipaji changu mimi ni cha kucheza mpira.
Wewe wacheza mpira, haya. Tuseme hiyo ni sport eh? Haya, wewe hapa wasoma, waendelea na masomo, wataka kuja kuwa nani wewe ukiwa kuwa mkubwa wewe?
Mimi nikiwa mkubwa nataka kuja kuwa mwalimu.
Sasa hicho ndio kipaji wewe ambacho wakitaka wewe unacho hicho kipaji cha kuwa mwalimu, sio ndio hivyo? Ah, takbiri, manake ukiwa mkubwa wewe, si kuwa wewe utakwenda cheza mpira wewe, sicho kipaji bado hicho. Kwa hivyo wataka kuwa mwalimu, kazi nzuri sana wewe kabisa. Kuwa mwalimu, kuwa educate watu, kuwatoa watu kwenye mashimo ni kazi kubwa na kazi nzuri, Mungu aipenda hiyo kazi kabisa. Takbir. Ha, nani mwingine aeleze kipaji chake hapa? Haya, mpaka tumalize bahasha hizi. Peremende ziko nyingi bado. Haya, aeleze kipaji chake. Ehe. Ha, yule ashasema mwalimu, wewe kipaji chako tuambie sasa.
Kipaji changu ni kuwa lawyer.
Takbir. Very good. Waitwa nani jina lako wewe? Ha? Ahmed. Haya, lawyer huyu, tayari mko na wakili huyu. Mtamwambia Amir Swale ikiwa kazi imemshinda amwite Amir. Amwite nani? Usema Ahmed, watashirikiana na Amir Swale wewe, na baba yenu. Haya, yeye wakili pia. Haya, kumbakia mbili basi sasa.
You haven't asked a question yet, and you all put your hand up. You asked already. You put the question already.
Huh?
You already have the hand.
No, yeah. Okay, I'm asking them, they should come with what kind of a gift they have.
Ah.
Just to finish the envelopes. Haya, tuambie wewe, yule ashasema kipaji chako ni gani?
Nataka niwe ofisa ya watoto.
Uwe?
Ofisa ya watoto.
Ofisa? Ofisa? Okay, ofisa kama vipi? Hebu tufahamishe.
Kama Auntie Hawa.
Ha? Oh, takbir. Ah, kazi asema atakawe kama Auntie Hawa. Mashallah, mashallah. You see how you are impressing your kids, eh? Mashallah, mashallah. Nipa zawadi tayari huyu. Haya, bado moja hiyo sasa. Haya, the ones which they haven't come here yet, eh? Ah, batagu gani hajaja? Ah. Haya, wataka kuwa nani? Jina lako nani?
Saad.
Ha?
Saad Abdalla.
Saad, eh? Haya, Saad Abdallah. Haya, tuambie, yule ashasema ataka kuwa Auntie Hawa yeye. Eh. Haya, wewe utaka kuwa nani wewe?
Nataka kuwa injinia
Injinia wa nini?
wa gari.
Takbir. Ah, watu wana malengo basi ya bidii kubwa utie. Haya, mpata huyu, ampata kabisa eh. Haya, sasa hizi tungewapa pia zifunguliwe hapa watu atakayejaliwa. Ndio nani? Nani atamsaidia? Hebu msaidie watu wape watoto wote. Kila mmoja apate moja. Ndio wasaidie kuwapatia, wasaidie kuwapatia. Tukua kila mmoja tukue mfuko eh. Zile nyingine mtakuja hapa mfukoni. Na biskoti.
Get more videos of Abu Shuraim. Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.